Wa kura 2025 upo, tunajipangaje bila katiba mpya? Na kwa hali hii nitaongelea kidogo juu ya habari ya wizi huu hasa miaka iliyopita, lakini na sasa. Lakini pia nitaongelea kidogo mimi kukamatwa Singida, kuingizwa mahabusu, kupelekwa mahakamani, kusomewa mashtaka na kuachiwa huru kwa dhamana. Nadhani tangu nitoke mahabusu sijawahi kuongea, leo nitaongea kwa mara ya kwanza. Nianze na hili la mahabusu kwanza. Kumbukumbu nadhani mnayo kwamba nilikamatwa Singida kwenye mikutano ya Mheshimiwa Lissu tuliofanya mikutano zaidi ya 56 kwenye majimbo yote ya mkoa wa Singida, na tulifanya ndani ya wiki tatu na sehemu. Tumefanya mikutano hiyo siku zingine mikutano minne mitatu, tukiwa eneo moja inaitwa Mbaga, wilaya ya Mkalama, Singida mjini. Kwenye mkutano wetu, nafikiri mkutano wetu ulikuwa mkutano wetu wa pili. Nikafika nikakuta wananchi wanaimba wimbo wasema, Mama Samia hatumtaki, Mama Samia hatumtaki. Mimi nikauliza, kwa nini Mama Samia hamtaki? Wakasema ametupa maisha magumu. Mna ugomvi naye? Ndio. Nikaambia msigombane sasa hivi, mtakuja kumaliza ugomvi huo kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa 2024 na 2025. Nikawapa ripoti yangu ya siri ya rohoni sana ambayo mimi nilikuwa sitaki kuisema mwanzoni, lakini nikaambia mnahangaika na mtu ambaye Mungu amemkataa. Na ninyi safari hii hakikisheni mnapiga kula na mnalinda kula, na hataweza kutoboa. Kwa hiyo baadaye nikamsikia Nchimbi anasema kutoka kwamba kuna askofu mmoja alialikwa Chadema, anasema kwamba kuna watu wananchi wana majembe, safari moja waanze safari nyingine. Anyway, baadaye jioni nikakamatwa. Alisema mchana, jioni nikakamatwa jioni. Nilivyoenda polisi nikasomewa, nikaonyeshwa klipu hiyo ya kuhusiana na mambo ya Mungu kumkataa Mama Samia. Na mimi nikawaeleza, wakaniuliza, askofu, kweli Mungu amemkataa kabisa au tu ni mhemko au tu wewe mwenyewe umeamua kufanya siasa? Nikamwambia sio siasa, amekataliwa. Mungu ameshanisemesha na Mungu ameongea, na mimi na wajibu wa kusema kwa sababu nimeagizwa. Pia kelele usinyamaze, waambie watu makosa yao. Kukataliwa na Mungu, Mungu hawezi kumwambia aliyemkataa, anamwambia nabii, kama wakati wa Samueli. Samueli aliambiwa na Mungu kwamba Mungu amemkataa Sauli. Samueli alimwambia Sauli wazi wazi, na Samueli akakamata vazi, Sauli akakamata vazi la Samueli akalichana. Samueli akamwambia, kama ulivyochana vazi langu ndivyo na ufalme umechanika hivyo. Lakini pia Isaya alimwambia Hezekia vizuri tu. Hezekia hakuchana vazi la Isaya, alirudi kwa Mungu kumwomba msamaha kwa nini amemkataa, na Mungu akamwambia tena Isaya kwamba akamwambie nimeongezea miaka ya kuishi miaka mingine 15. Kwa hiyo kesi ikaandikwa hapo, wakataka kuniweka ndani, ikashindikana kwa sababu Lissu aliwaambia mkimweka ndani hapa tutafanya kitu ambacho hamtaamini. Kwa hiyo wakaacha na wakaniambia niripoti siku kwa siku. Kesi imeendelea hiyo, nadhani Lissu aliwaambia kwa kesi hii italazimika mlete Mungu mahakamani, kwa sababu natumia sheria ambazo hata hazipo. Itabidi mlete Mungu mahakamani ili kwamba aje aseme amemkataa hajamkataa, na aje aseme alimwambia askofu wa mapinduzi au hajamwambia. Nafikiri baadaye ikawa ni ngumu, ikawa sasa njoo ripoti, njoo ripoti, njoo ripoti, njoo ripoti. Nikaripoti mara kadha. Baadaye nikawaambia nikija safari hii hata wale wadhamini wajitoe, ama mnaniweka ndani mpaka mnipeleke mahakamani, sio kunisumbua njoo njoo njoo. Natokea Dar es Salaam mpaka Singida kila wiki. Kwa nivena mara ya mwisho nikaambia wajitoe hao wadhamini, wakanikamata waniweka ndani. Waliponiweka ndani, niwashukuru kipekee sana wapigania haki. Kelele zikawa nyingi huko nje. Nilikaa wakanitoka nipeleka mahakamani, nikasomewa shtaka jingine. Sasa sio hilo shtaka nilosomewa, nikaambiwa unashtakiwa kwa kusema tulikosea njia wakati wa kwenda, tumeijua njia wakati wa kurudi. Yale ya mwaka 2019 hayatajirudia tena. Mimi niliyasema maneno hayo kweli, lakini kwingine kabisa. Na wananchi nikauliza, wananchi mna majembe? Ndiyo. Kula ni mali yako, hakikisha hiyo kula unailinda, na hiyo kula uilinde kama sehemu ya mali yako, kama ambavyo unalinda mbuzi, unalinda ng'ombe kwa silaha za jadi, linda ili mradi ni ya kwako. Na nikawaambia wananchi, wakiwa nani na nyie mwanani. Kwa hiyo ndo kesi ambayo nikaikuta sa mahakamani hiyo mara ya mwisho ambayo nimeshtakiwa kwayo. Ene nikapata dhamana na itatajwa tena tarehe 14 mwezi wa 8 huko Singida. Kesi hii ikanisaidia kuelewa sasa kwamba wamejipanga kisawasawa kuhakikisha wanaiba kula, na mtu yeyote anayejaribu kuwapa watu ujasiri, anayejaribu kuonyesha njia mbadala tukiibiwa kula, na mtu yeyote anayejaribu kuwahimiza wananchi wakapige kula. Sasa wananchi miaka yote wanapiga kura tunatoshinda. Pale wananchi wanasema sasa hivi hatupigi kula, maana hata tukiwapigia kula hamtangazwagi, waga mshindo na nilikuwa tumewapigia. Kwa tatizo sio kwenye wapiga kula, tatizo ni kwa wale wanaopigiwa kula, wanalindaje kula waliopigiwa? Na kila mtu anayejaribu kufanya hivyo wanakuwa wakali kweli kweli. Hii ya kwangu ni kesi sasa ya tatu, kwa maana kwamba zilikuwepo kesi zaidi ya 400 na kitu za kisiasa tangu uchaguzi wa mwaka 2020 zikafutwa, zikabaki kesi mbili, ya kijana mmoja wa Kibaha na kijana mmoja wa Njombe. Hizo ni za kisiasa. Hii sasa imeongezeka, imekuwa ni kesi ya tatu ya kisiasa. Lakini kesi ya tatu ya kisiasa ya kuwatia morali na nguvu wananchi wasiibiwe kula zao, kwa maana nyingine ni kielelezo tena kwamba kumbe wamejipanga kuiba kula, kwa sababu mimi niwaambia, wakiwa nani mwanani, wasipowanani msiwanani. Maanake ni kwamba hakuna madhara yatakayopata kama wasipo nani. So nataka tu nigusie hayo machache kwa sababu kesi iko mahakamani, na niliache hilo kwa kutoa tu taarifa hiyo kwamba sana kesi kwa staili hiyo, wakiwa nani wakiwa nani mwanani. Nitakwenda kuambia mahakamani kwa na maana gani, na nilikuwa na maana nzuri tu. Sasa nirudi kwenye hii topic hii ya wizi wa kura 2024-25. Hapa Malia, kama liko jambo la kujadili na kuweka mikakati kwa upana mkubwa ni kulinda kura. Nikupe mfano moja. Mimi mwaka 2014 kwenye uchaguzi wa vijiji niliamua kurudi nyumbani nilikozaliwa kuhakikisha kwamba angalau kule kijijini tunashinda kwa kishindo. Nilivyorudi kule nikaenda kumobilize wananchi, tukamweka mgombea mzuri, na yule mgombea agombea na mwingine upande wa pili alikuwa wa Chadema, lakini mwingine alikuwa ni wa CCM.
Mimi nikiwa upande wa Chadema. Na sasa kura zikapigwa, ilikuwa ni kwa shule ya msingi na msimamizi alikuwa ni mwalimu mkuu. Lakini mwalimu mkuu ni mwalimu pia ambaye alinifundisha mimi. Kwa hiyo rafiki alishakuwa kama rafiki yangu tu sasa. Na mimi nilivyofika pale, kwa kuwa nishakuwa sasa mtu wa mbali na nini, ni kama nikaa ni mtu ambaye yeye mwenyewe pia anakuwa anaogopa kwa huyu mtu ambaye anakuja kufanya nini huku vijijini huku. Huku vijijini tuko si watu lokoloko tu, tunafanya nini huku? Basi mimi nikaa pale. Kwa hiyo kura zikapigwa kura, tumo humo ndani. CCM walivyoona kwamba bwana matokeo yameharibika haya, wakaondoka mmoja mmoja, wakawa Chadema wamejaa pale na wanaimba. Sasa wamechelewa kuhesabu kura mpaka ikaingia giza usiku. Baadaye mwalimu mkuu akapigiwa simu, akapewa maelekezo, tangaza usitangaze Chadema, tangaza CCM. Huyo mwalimu mkuu akaniita mimi pembeni, akaniambia, bwana sikiliza, mimi naogopa utaaibika hapa. Umekaa hapo nje, ni kweli umeshinda, lakini mimi nimeambiwa nitangaze CCM. Kwa hiyo mimi nakuomba uondoke tu kimya kimya, pole pole, hiyo sio tuwatangaza kama tulivyoelekezwa, alafu ukaaibika na mtu mkuu uko hapo. Nikamwambia mwalimu mkuu, maelekezo hayo uliopewa yatakuponza, yatakuponza, yatakuponza. Wananchi walioko hapo nje ndio wapiga kura. Aliyepiga kura ndiye aliyebaki hapa, anajua kura yake iko namna gani. Ukitangaza kwamba mtu huyu ameshindwa kwa wingi huu, hawa wanajua kura zinahesabika, wanamwamini mtu na kumwelewa mtu mapema. Kura ibadilikage siku ya kura. Wako hapo wanajua waliompigia, wanajua. Ukitangaza tofauti hapo utaleta fujo. Yule bwana akaniambia, sasa sikiliza, mimi nimeambiwa nitangaze, kama naogopa niwasubiri wanakuja. Wakifika hapa watumia nguvu kutawanya, tukuja na polisi kutawanya, alafu nitangaze chini yao. Akaniambia jambo la ajabu, niambia kama nataka mimi nitangaze hivyo, labda waambie sasa watu wameshinda, labda kama nataka kufanya fujo hivi mimi nitangaze, alafu nije niwaambie jamani, wataka kufanya fujo nikatangaza ili nitafuta cha kusingizia. Nikatoka nikamwambia jamani, tumeshinda. Watu wakapiga kelele, walivyoshangilia, akatoka akatangaza. Walivyokuja akawaambia bwana, wananchi walikuwa wanapiga kelele hapa, na mimi kama kutangaza, na nyinyi mlichelewa kama kutangaza. Kwa niliusoma mchezo kuanzia ndani, niliusoma mchezo wazi wazi. Kwa hiyo ulikuwa ni tunataka kuibiwa tukiwa hapo hapo, lakini kwa sababu ya nguvu ya umma tukashinda kile kijiji kile. Akawa mwenyekiti wa kijiji mwaka 2020. Mimi niligombea ubunge na yajua maumivu niliyopitia na gharama nilizotumia. Nilitumia gharama ya mamilioni ya fedha kwenye kampeni, gharama zake, kukodi magari, mambo ya kulipa mawakala, kupelekea chakula, kusafirisha, kufanya kampeni, uweke mziki, weka magari, vyakula vya watu kwa ajili ya kampeni. Kwa jumla, kama unafahamu kampeni gharama, na ni gharama za kisheria zinajulikana, na ni jaza fomu. Kwa hiyo tulifanya kampeni nzuri sana kiasi kwamba mgombea wa CCM alishindwa kufanya kama yake, anazomewa, anapigwa kelele. Ikafika mpaka nitafuta, ananiambia wewe bwana ni mchungaji bwana, nakupa hela, kelele ya uchungaji wako. Mimi bwana siasa bwana ndo kazi yangu, nakuomba sana. Nikamwambia hapana, umesema mwenyewe mimi ni mchungaji, na ni mchungaji hawezi kula rushwa, hawezi kubali dhuluma hii, hawezi kuwadhulumu wananchi. Umesema pema kwamba mimi ni mchungaji, twende kwenye kampeni, atakayechaguliwa ndiye mshindi. Acha wananchi wapate haki yao kuliko mimi kwa sababu ya tamaa yangu na ubinafsi wangu nikubali kupata pesa halafu nadhulumu wananchi. Hapana. Kwa hiyo nikamkatalia. Tulifanya kampeni mpaka mwisho. Baada ya kampeni tukasubiri siku ya kwanza, mimi nikiwa na matokeo yote nimeshinda. Kwa hiyo vituo nilikuwa namshinda, anakula 20, mimi na 180. Anakula 9, mimi na 80. Yaani nilikuwa namwacha mbali mbali mno. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili Siku ya tatu hawatangazi, tunakesha hapo. Siku ya tatu hiyo kwenye kata mojawapo sasa, hiyo kata masanduku yamewekwa ndani ya darasa, mtendaji amekimbia. CCM amejitangaza bila kutangaza mtendaji. Wananchi wameenda kwenye shule ile, wamejaa kwenye shule, wanasema kama msipotangaza matokeo sawasawa na zile nakala za mawakala tumeshinda, tunaichoma moto shule hii. Kwa hiyo hiyo shule masanduku hayajafika bado wilayani. Tumekaa siku tatu, wakaja pale, mkuu wa mkoa alikuwa ni Mtaka kipindi hicho, na wengine wakaja. Sasa mbinu na mbinu zikafanya hapo, wakaniambia bwana, sikiliza bwana, watu walikuwa wanataka kuchoma shule, tumeshatangaza matokeo kwa sababu ya hiyo ya mengine hajafika hapa. Kwa hiyo naomba sasa ndugu yangu cha kufanya hapa, naomba watu wale wasichome shule na watu wako wanakusikiza wewe tu, hawasikize mtu mwingine. Naomba twende wote na maaskari, watu wakawatuliza wale, tuchukue masanduku tuyaleta hapa, halafu tutangaze. Nikakubali. Sasa nikaona kwamba tumekaa siku tatu hapa na kweli kwa zingine ziko kule na ziaja, acha nikazilete hizo kula tuzihesabu vizuri, halafu tangaze. Nilipoenda kule, kutoka tu nikia kule, wakatangaza nyuma ya matokeo, masanduku mengi hata hajafika bado. Nikaja kumuuliza mkurugenzi, mkurugenzi akaniambia mimi nimeshinikizwa utangaza, ulikuwa umeshinda kwa kura 40,000 dhidi ya mpinzani wako aliyepata kura 28,000. Akaniambia wewe nenda mahakamani, makaratasi ya wakala unayo yote, nenda mahakamani utashinda. Sasa nilivyotoka nje nikuta ndo kumbe ni ishu ya nchi nzima, watu wote wamevurugwa na wamenyang'anywa. Ni kwa mara ya kwanza sasa nashuhudia kwenye ubunge tunaibiwa kura kwa lazima, kwa kubadilishwa. Kwa maneno ya Nape naweza kuyakubali kwamba ni ya kweli, si kwa sababu nimemsikia tu, nimeona mwenyewe kwamba kumbe uchaguzi sio uchaguzi, uchaguzi hapana, ni kulazimishwa anayetangaza tangaze mwingine hata kama hajashinda. Kwa hiyo mimi ni kati ya watu ambao nimeumizwa kwa gharama kubwa, kwa mambo makubwa na kwa kuona kwa macho. Maria, inauma sana kama umefanya kampeni ukamilifu, watu wanakuunga mkono, mikutano inajaa, umefanya kila njia watu wapige kula, mawakala umeweka, na unategemea kwamba utashinda kwa sababu umetumia kisheria kampeni siku 70, umetafuta mawakala, umetimiza sheria zote, lakini unakuja kudhulumia ushindi mwishoni kabisa.
Askofu, samahani, kwa sababu muda unaenda, nataka nikuulize sasa tufanye nini? Kwa sababu sheria nimeshaiweka hapo kidogo, sheria inazidi kuwapa uhalali zaidi wa kukwapua na kuvunja tuseme misingi ile. Kwa mfano wanaweza wakahama tu na maboksi yale wakaenda wakahesabia sehemu nyingine na vitu kama hivyo. Wewe ushauri wako ni nini kifanyike?
Mimi nashauri kitu kimoja nadhani cha muhimu sana. Tunajua wananchi wanatupigia kula, tutafute kuwatia nguvu wananchi wajue kulinda kula ambao ni haki yao. Tukiweka nguvu kubwa kuwafundisha tukulinda kula, si kuambia wapige kula, tunaweza kufanikiwa sana. Hakuna mbunge aliyewahi kushinda kihalali asiyelinda uchaguzi wake na kula zake akatangazwa kama alivyotangazwa maeneo mengine kiubabe. Tujipange sisi kiubabe hivyo hivyo, kila aliyeshinda atangazwe. Asante sana dada Maria.
Asante sana Askofu.